Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu ar-rahmatul muhdah. Wa ba'du. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo katika kipindi cha mfungo sita, mwezi ambao biqauli rajih, kwa kauli zenye nguvu, ndio mwezi ambao amezaliwa mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama ilivyo ada ya watu wema waliotangulia kwamba Uislamu umepita katika vipindi tofauti na katika kila musim kuna khairi zake. Ikawa kabla Ramadhani wanakusanyika watu na kuelezana mambo muhimu yanayohusu mwezi ule, ahkami, sharai na mambo mengine, kama ambavyo alianza haya Bwana Mtume sallam. Yeye Bwana Mtume ndiye alianza hivi, akawaambia kama tulivyosoma katika hadith, kana yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan, alikuwa Bwana Mtume akiwabashiria masahaba zake kwa kufika mwezi wa Ramadhani, na akiwaeleza qad adallakum shahrun karimun kadha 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 kadha. Wakachukua kiasi hiki watu wema kwamba katika kila musimu watu wakumbushwe mambo muhimu ambayo yataallaq na kipindi kile. Na sasa tumo katika kipindi cha mfungo sita ambao kama tulivyosema kwamba ni mwezi ambao amezaliwa mbora Rabbi wa salamuhu alayhi. Na Mwenyezi Mungu alipomleta Bwana Mtume amesema kwamba huyu ni rehma, huyu ni neema. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewapa neema waumini. Neema ni jambo kubwa sana ambalo linatakiwa kushukuriwa. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falya, waambie kwamba kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake wafurahi. Katika mambo haya ndiyo mambo ya kufurahi. Na yeye Mtume ni rahma. Mwenyezi Mungu alisema qul bifadlillahi wa birahmatihi, na kwingine akasema nini? Akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu. Warahma tashmulu kullu shay'in siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alalam. Tunaposema alalamina, basi inakusanya kila kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, asiyokuwa yeye peke yake. Kilichobakia vyote ni alalam. Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivi yatakiwa tumuelewe, tumjue, tumzingatie. Na hii ni kawaida ya mwanadamu anapokipenda kitu na kifuatilia ili akijue. Kuna watu wa siasa wanamfuatilia mwanasiasa na kujua kitu kadha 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 kadha, anafuatilia chama ajue sheria, kanuni na katiba, na ukatazama mpaka nyumbani kwake unapata katiba ya chama kile. Kadhalika mambo ya mipira, vijana vile vile anafuatilia timu, ananunua jazi, anavaa, anafuatilia wachezaji, anajua mchezaji kadha, mchezaji kadha, kocha huyu kafukuzwa, huyu kanunuliwa, huyu kafanya kitu kadha, kwa sababu mapenzi yake yako pale. Kwa hiyo ili kitu ukipende lazima kwanza ukijue. Na ndio maana Saidina Umar katika wasia yake mkubwa alisema kwamba alimu auladakum thalath, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Katika mambo matatu haya moja akasema nini? Hubbu nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Kwa hiyo huwezi kumpenda mtume ikiwa humjui hata siku moja, wala huwezi kumthamini kamwe ikiwa humjui. Chambilecho Waswahili wakasema kwamba asiyekujua hakuthamini, asiyekujua hakuthamini.
Sasa ikiwa tutamjua Bwana Mtume tutaweza kumthamini na kuweza kumpenda. Akiulizwa mtu unampenda kijana, tukiuliza mtoto mdogo tu hapa, unampenda nani? Atakwambia nampenda Ronaldo. Kwa nini? Ataeleza ana spidi kiasi kadha, anaweza kudribbling akaenda hivi, anaweza kupiga shuti inakwenda katika nguvu kiasi kadha. Anakutajia vitu ambavyo mchezaji huyu anavyo wengine hawana. Mwingine atakwambia nampenda Messi. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kuwazunguka watu watatu katika dakika moja, wakachanganyikiwa na pengine wale mabeki wakagongana wenyewe kwa wenyewe, kisha akafunga goli. Kile yeye ndo kakipenda. Mwingine anayempenda Neymar, kisa nini? Anafanya kitu kadha kadha kadha. Mwingine anampenda mchezaji wa sinema Sylvester Stallone au Schwarzenegger au nani, anampenda kwa sababu kamuona kashika mashine gani anapiga hivi na ile kijibi kinatikisika tiki tiki tiki. Sasa kile kilichomfurahisha yeye wengine hawana. Huyu mtume unampenda kwa kipi ambacho wengine hawana? Hadha huwa mahallu shahid. Lazima ukipenda kitu kuwe na vitu ambavyo vimekuvutia ambavyo wengine hawana, bila hivyo huwezi kumpenda huyu. Ala al-asa wal asaf ash-shadid, watu hawajui nini umuhimu wa khususiyat an-nabii. Ile khususiyat manake nini? Manake ni uniqueness, vitu maalum ambavyo mtume kapewa hakupewa mtu mwingine yoyote. Wa hunaka farqun baina khususiyya wa fadail. Fadail qad yakunu ma hadha an-nabiy wa hadha an-nabiy, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa ni mitume tumewapa fadhila huyu na huyu, kila mmoja fadhila yake. Lakini khususia ni kitu kimekuja juu zaidi ya fadhila, ni kitu ambacho kapewa peke yake, hakuna mwingine aliyepewa, si mtume wala si nabii wala si mwanadamu. Na ndio maana unakuta kuna umuhimu wa watu kusoma sira. Sira inakusanya mambo matatu makubwa: ash-shamailu wad-dalailu wa khususia. Ash-shamail, mtume alikuwa si mrefu si mfupi, akitembea hivi anatembea kama anapanda kilima hivi, ardhi kama inajikunja, akitembea hatembei taratibu, anatembea haraka haraka. Alikuwa mtume mara saa 24 ananukia nukia hivi, nywele zake zilikuwa nyeusi sana, macho yake yalikuwa kadha. Ash-shamail. Ad-dalail, nini kimetokana katika maisha yake, nini kimeonyesha kwamba huyu ni mtume? Imetoka kitu kadha, imetoka kitu kadha, imetoka kitu kadha. Ad-dalailu nubuwa. Hii ya pili. Ya tatu ndio hili tusome leo sisi, al-khususiyya. Ni vitu pekee ambavyo mtume kapewa, mwingine hakupewa. Kwa mfano, Maisara alikuwa ni kijana aliyekwenda na bwana mtume tangu mtume hakupewa utume, akachukua mali ya Bibi Khadija, wakaenda Sham kufanya biashara. Aliporudi Maisara aliulizwa, nini umeona kwa huyu mtu afuatana naye? Akasema, nilikuwa ninaona kila anapotembea kuna kiwingu kinamfunika kama kiwingu cha mvua, lakini kinatembea hivi. Jangwani kuna jua kali kweli kweli, lakini jua hili mtume halimkuta hata siku moja. Hata siku moja hapati jua. Yeye akitembea kila anapopita kana kama kuna wingu la mvua hivi. Hii sifa alikuwa nayo unique, sifa yake pekee. Kadhalika Nabii Musa kwa mfano alifukuzwa na watu wa Firauni, atakuuawa, mara kapita hivi mara kakimbia kina Madian. Nabii Ibrahim alikamatwa akatiwa katika moto. Nabii Yaqubu aliuawa, Nabii Yahya aliuawa. Mtume akawa anavaa kitu hivi kama zamani anajifunika hivi, na alafu wana mtu masahaba wanamtazama tazama, wanamlinda asije akauawa. Hatta nazala qawluhu ta'ala wallahu ya'simuka minan nas, mpaka Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakukinga na watu. Pale pale mtume akaambia watu, haya nendeni. Vipi? Akamwambia nyie nendeni tu bwana, mimi sina wasiwasi wote. Khususia, ulinzi maalum wa Mwenyezi Mungu ambao hakupata mwingine kupewa.
Peke yake amepewa, hakupata mtume aliyepewa. Mambo kama haya yamekusanywa na yakaandikwa na maimamu na maulamaa ili umma uje kuyahifadhi, kwa sababu wakati mwingine anaweza mtu akaona jambo mtume kafanya akataka kuliiga, kumbe jambo lile ni kwa ajili ya mtume tu, mwingine hakuna, hawezi. Manake aya inasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnatakiwa mfuate mtume. Akaenda akasoma akakuta mtume kana yasumu saumu lusali, mtume alikuwa anafunga siku mbili tatu hali kitu. We ukifika magharibi, ukifuka umefunga, mimi na wewe unakaa hapa na tende upande wa kulia na maji ya Azam upande wa kushoto, alafu namwangalia muadhini hivi, na pengine una simu yako, ile simu ina application ya adhana. Sasa wakati ushafika unaangalia hivi, unasema mngola muadhini akianza Allahu Akbar, umesukuma tende mbili mpigo kwa mara moja na maji hapo hapo, muda umefika, taabani, hujiwezi. Huyo mtume ulioambiwa umfuate yeye wakati huu alikuwa kwake ndo kama saa 3 asubuhi, ndo kwanza kuna chemka, anaunganisha siku ya pili na siku ya tatu. Hili masahaba wakaliona, wakataka kumwiga, maana ndo mtume kiigizo. Mtume akasema la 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 la, msiniige mimi, si kama nyinyi. Inama ana yut'imuni rabbi wa yaskini, Mwenyezi Mungu mimi ananilisha ananywesha. Inama abitu, Mwenyezi Mungu mimi nalala na kuamka na kupitisha usiku, ananilisha ananywesha, hamwezi nyinyi kuniiga. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, Al-Imam An-Nawawi akasema kwamba rubama jahil, inawezekana mtu mjinga akaona kitu kama hichi akasema na mimi mtu wa sunna bana, kafunga tuftari, mtume kaunganisha. Sasa iko haja na dharura ya kujua hususia za mtume, kwa maana kwamba kuzifuata na vile vile kumfanya mtu mwingine asije akajaribu kufanya kitu ambacho hakiingia akilini. Au kasoma pahala akaambiwa mtume kaoa wake 9. Ala, si tumeambiwa tufuate mtume bana? Lakini mwisho wa 4 nani bana? Tumeambiwa tumfuate mtume, unanizuia nini kuwa wake wa 5 6? Kwa hiyo ile ni hususia bwana mtume, si kila mtu. Kwa hiyo lazim kuna haja ya watu somo hili kulifahamu. Na ubora wa mtume ama hususia zake zilijulikana tangu kabla hakuja ulimwenguni, wakati wa kuumbwa. Sisi wanadamu tuna thalatha marahil, tuna marhala tatu: kabla hatujaumbwa, tukiwa ulimwenguni na tutakapofufuliwa. Thabata zote zimethibiti katika sehemu tatu hizi, mtume ni bora bora tangu kabla hajaumbwa, yani hajaletwa ulimwenguni, bora alipokuwa ulimwenguni, na bora alipokuja ulimwenguni, na bora wakati wa kufufuliwa. Tukiangalia ya kwanza hii, kabla fi alamu dharr, yani alipokuwa katika mgongo wa baba yake, hajaletwa ulimwenguni bado, huu ubora umetokana na wapi? Mwenyezi Mungu anasema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum ala wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidina. Hii ni sura Ali Imran aya 81. Mwenyezi Mungu anahadithia mambo ambayo kawashuhudisha mitume. Mitume ndio viumbe waliokuwa bora. Baada ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu aliwatoa viumbe hawa mitume, akawateua, akawakusanya kama hivi, na kisha akawauliza wa idh akhadha Allahu, Mwenyezi Mungu alipochukua mithaqa, fungamano, ahadi kwa mitume, lama ataitukum min kitabi, nitakapokupeni kitabu. Kwa maana kwamba Nabii Musa akapewa Taurat, Nabii Isa akapewa Injili, na akapewa kila mtume alipewa kitabu na alikuwa kupewa wa hikma, na nikakupeni hikma. Thumma jaakum rasul, kisha akakujieni mtume musaddiqun lima makum, akasadikisha mlokuwa nayo. La tu'minunna bihi, nataka mchukue ahadi kwamba mtamwamini, wala tansurunna, na mtamnusuru.
Qala, Mwenyezi Mungu akasema, aakrartum, mnakiri? Je, mnakiri maneno haya? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnachukua ikrari kutoka kwangu mimi ahadi? Qalu, mitume wote toka Nabii Adam mpaka mtume wa mwisho wakasema nini? Aqrarna, tunakiri, tumekubali. Qala, Mwenyezi Mungu akasema nini? Fashhadu, shuhudieni. Washuhudieni nini? Kwamba mitume wote hawa, akija Mtume Muhammad atakuwa mbele, watamnusuru. Dalili kwamba Mtume Muhammad kafadhilishwa hata kabla hajaletwa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu akamwambia fashhadu wa ana ma'akum minashahidina. Hii ni katika marhala ya kwanza. Marhala ya pili ni hapa tulipo hapa duniani. Tukirudi katika kisa cha Isra Mi'raj, Jibril alipokusanya mitume katika Baitul Maqdis, Jibril ndiyo balozi, safiri al-anbiya, anawajua mitume wote Jibril, kwa sababu yeye ndo kazi yake kuwapelekea message mitume wale. Alipowakusanya wakati wa sala, mitume wanatazamana, apite nani aswalishe? Apite Adam, baba wa wanadamu wote, apite Nuh, mzee wa wanadamu wote, apite Musa kalimullah, apite Isa ruhullah, apite Idris, apite nani, apite Ibrahim, apite nani aswalishe? Mitume wote wamekusanyika pale. Jibril akamshika mkono Mtume sallam, bwana Mtume, akampeleka mbele wasalishi wote pale, wakajua kwamba huyu ndo nani? Huyu ndo Muhammad Rasulullah, huyu ndo kiongozi wetu, huyu ndo mkubwa, huyu ndo wa kwanza. Hii ni takhsis nyingine maalum ambayo Mwenyezi Mungu hakumpa mtume mwingine ila huyu. Kadhalika hii ni duniani. Tutakapofariki, jambo la kwanza kutokea litakuwa nini? Itakuwa ni watu kufufuliwa. Na Mtume kasema, ana awwalu man tashaqqu alayhi al-ardh yawm al-qiyama, mimi ndo wa kwanza ambapo ardhi itapasuka kwa kufufuliwa, nitatoka mimi kwanza. Hatotoka kiumbe wa kwanza kufa wala mtume mwingine wala yoyote. Yeye bwana Mtume atakuwa ni wa kwanza katika kufufuliwa. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba takhsisi aliyokuwa nayo, uniqueness, ni kwamba yeye ndo wa kwanza mbele ya mitume wote, na yeye ndo wa kwanza. Tena akasema katika hadithi, ana sayyidu walad Adam wala fakhr, mimi ndo bwana wa wanadamu. Wala fakhri na maana mbili. Wala fakhri maana ya kwanza, maana yake wala sisemi hivi kwa sababu najifakharisha labda mnione mie bora, hapana. Maana ya kwanza. Maana ya pili, wala fakhri maana yake wala sisemi hivi, nasema hivi wala fakhri maana yake hakuna fakhri kubwa kuliko hii kuwa mimi ndo wa kwanza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril katika hadithi ya Maisha na hadithi anasema, alisema kumwambia Bwana Mtume, qallabtu mashariqa al-ard wa magharibaha falam ajid rajulan afdalu min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimekwenda magharibi na mashariki ya ulimwengu, sikupata kuona mtu aliyekuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio mtu bora kabisa. Kwa tukiangalia hususia zake zimegawika mafungu mengi. Ziko hususia za kisheria, yeye ni exceptional katika sheria. Ziko hususia za mwili wake, macho yake, mdomo wake, akili yake, masikio yake, miguu yake, nywele zake na kila kitu chake ni kitu unique ambacho kinahususia kuliko chengine, kuliko cha mtu mwingine. Kwa hiyo inshallah tutatumia muda huu mchache kuziangalia hizi. Kwanza, macho ya Bwana Mtume. Anasema katika hadithi ya Mama Aisha alladhi rawahu Tabrani, anasema hal tarawna qiblati hahuna. Siku moja Bwana Mtume aliwaonyesha masahaba kibla yake, akaambia nyie, hiki kibla changu mnakiona? Akasema tunakiona. Akasema wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum wala khushu'ukum wa inni la arakum waraa dhahri. Anasema Bwana Mtume, haifichikani kutoka kwenu nyinyi mnaporukuu wala mnaposujudu, Mimi nikigeuka kuswalisha ninakuoneni kama ambavyo naona mbele. Sallu ala nabi. Haya ni macho ya Bwana Mtume. Asema mimi ninakuoneni. Shekhe, wakati ukiswalisha hapa, mwingine anaweza kakaa kule akajifanya hivi kidogo kasinzia hivi, mwingine akajifanya kidogo kakitako, mwingine kachoka, mwingine akiwa unaswalisha hivi kadha kadha, wewe huwezi kujua. Lakini Bwana Mtume wetu anaona yote, anaona. Anasema haifichikani, ninakuoneni mbele kama nyuma. Na si hivyo tu, katika hadithi nyingine akasema mimi naona katika kiza kama katika mwangaza. Katika kiza cha usiku mzito mimi naona sawa na mwangaza. Haya ni nini haya? Ni macho yake Bwana Mtume sallam. Wala haya si ajabu, si ajabu. Masahabu wa Mtume walipewa baadhi ya vitu kama hivi. Saidna Umar katika vita katika moja ya vita alikuwa siku moja katika hutuba ya Ijumaa anahutubia, na huku masahaba wako biladi Faris, wako Iran, wanapigana vita masahaba. Saidna Umar katika mimbar akapiga kelele, Aljabal ya Saria, Aljabal ya Saria. Masahaba kashtuka. Baadaye wakamuuliza Umar, nini, mbona hivi? Akasema nimeona kuna kundi la makafiri wanakwenda kuwavamia Waislamu, na kiongozi wa Waislamu wakati ule alikuwa ni Saria, na huku ndo wamezungukwa na makafiri. Nikamwambia, akageuka. Mwendo wa Makka, wa Madina wakati huo mpaka kule biladi Fursi ilikuwa ni mwendo wa wiki mbili. Umar kaona. Sasa ikiwa Umar anaona wiki mbili, unadhani Mtume anaona vipi? Saria aliporudi masahaba walimuuliza wakasema, naam, mti tumekaa mara nasikia sauti ya Umar inaniambia hivi, aljabal ya Saria, aljabal. Kugeuka huku na kukuta jamaa kundi kubwa mno. Ama kwa hakika Amirul Mu'minin katusaidia sana. Huyu ni Umar. Sikwambii mtume atakuwaje. Hii ya kwanza. Bali ya pili katika hususia za bwana mtume ambayo inahusu macho vile vile, anaweza mtume akalala kama mimi na wewe, lakini akiamka bwana mtume anaweza akasimama akafunga swala na akaswali bila kutia udhu. Waweza shangaa, lakini si ndio yeye akasema la salata bila udhu? Naam. Akasema nini? Akasema kwamba tanamu ainaya wala yanamu qalbi, mimi ninapolala macho yangu yanafunga lakini moyo wangu haufungi. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi Abu Huraira. Tanamu ainaya wala yanamu qalbi, macho yangu yanafunga lakini moyo wangu haufungi. Anaweza kainuka usiku akaswali anavyotaka mwenyewe. Hii ni katika hususia nyingine. Kadhalika yeye bwana Mtume sallam alikuwa na uwezo wa kuoa mwanamke bila kuwa na walii. Hii ni ya kisheria sasa, bila kuwa na walii. Na sisi tunajua kwamba la nikahun illa biwaliyin wa shahidaini, mashahidi wawili na walii. Lakini amri inatoka juu mbinguni, kama alivyoolewa Bibi Zainab. Allah anasema nini? Fa idha watara Zaidun zawajnakaha, katika sura Al-Ahzab. Zaidi akimuacha mke wake sisi tushakuozesha, hapahitajiki posa wala mahari. Si tumeelewana sijui? Naam, hivi ndio alivyokuwa bwana Mtume. Kadhalika alikuwa yeye bwana Mtume, kama kunatokea mwanamke akamwona Mtume akampenda, akamwambia bwana Mtume, inni wahabtu nafsi ilaika, mimi nafsi yangu nimeona jitolee sadaka unioe. Mtume akimpenda anamuoa. Wa mra'atun mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin, Allah anasema. Lakini shekhe, wakati hata siku moja kwa haitokei. Atoke mwanamke sema, shekhe, nimekupenda handsome mno wewe, sasa basi mimi ndo unioe. Utaambia nini? Nipeleke kwenu.
Nikatoe mahari na kadhalika. Hakuna tena ala ndio hivyo, twenzetu nyumbani, hiyo hakuna. Lakini kwa bwana mtume ilikuwa ni hivi. Mwanamke akija akimwambia nimekupenda, mtume anamtazama, akimwona ana haja naye basi anamfundisha. Akiwa hana haja naye masala mengine. Khususia ya kisheria hii bwana mtume alikuwa nayo. Kadhalika wakati wa kufufuliwa wanadamu tutasimama katika ardhi al-mahshar, miaka tumesimama pale, watu mpaka miguu inakufa ganzi, joto na jasho limejaa mpaka umu, watu wanatoa majasho. Watu watakwenda kwa Nabii Adam, Adam anta abuna, anta kadha, anta kadha, anta kadha, katuombee kwa Mwenyezi Mungu. Adamu atasema nini? Asema la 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 la, mimi siwezi. Mwenyezi Mungu leo kaghadhibika adhabu kali, siwezi mimi kwenda kusema kitu mbele yake. Adamu atakataa, atasema nini? Idhhabu ila Nuhun, nendeni kwa Nabii Nuhu. Wanadamu sote tutamwelekea mzee Nuhu. We mzee una hikma, umri mrefu, kitu kadha kadha. Nuhu atasema hapana, mimi siwezi. Idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim naye vile vile atapangua. Idhhabu ila Musa. Musa atasema nini? Idhhabu ila Isa. Isa naye vile atashindwa. Atasema nini? Idhhabu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nendeni kwa Muhammad. Watu wote tangu Nabii Adam mpaka binadamu wa mwisho tutaandamana kwenda kwa Bwana Mtume siku ya Kiyama. Twataka Mwenyezi Mungu asimamishe hukumu ijulikane. Watu wameshasimama miaka mingi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 mnahesabu nyinyi. Fikiria itakuwaje siku hiyo. Bwana Mtume tutakwenda, tutamwambia tuombe kwa Mwenyezi Mungu, hali imekuwa ngumu mno, hali imekuwa tete, haisemezeki. Mtume alisema nini? Alisema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenye nafasi hii. Kama mshairi anavyosema, asema ana laha, ana laha, man ghairu Ahmad qalaha, ya rabbi hadhi ummati shukran lahu bushra laha, huwa Ahmadun fasma' lahu qalahu fi kulli, fasma' lahu qalahu fi kulli harfin qalahu, huwa Ahmadun fasma' lahu fi kulli harfin qalahu, kullu alkhalaiq hawlahu tuzji lahu amalaha, huwa Ahmadun wa Muhammadun huwa fil qiyamati sayyidun, huwa shafi'un huwa munjidun idh yas'alunahu man laha, tala ibtihalu Muhammadin lillahi yawma almaw'idi fi sajdatin lam tuhad man ghayru Ahmad nalaha, ishfa' imam almursalin was'al tu'ta ya amin, fadaa ilahu alalamin ilaha alalamin hiya ummati faghfir laha. Sallu ala nabi. Mtume atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, ataporomoka chini, ataanguka, atasujudu. Yeye mwenyewe Mtume anahadithia mash'ar kama haya, anasema fa'ad'u Allah bidu'ain, mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu dua ambayo kwamba sijui hivi sasa, ukiona mimi sijui, lakini Mwenyezi Mungu atanifundisha siku hiyo. Hata yeye mwenyewe Mtume hajui. Mtume ataomba chini pale, atasujudu, atalia we mpaka Mwenyezi Mungu atamwambia ya Muhammad irfa' ra'sak wa qul yusma washfa' tushaffa wasal tu'ta. Muhammad, simama, sema nitakusikiliza, ombea nitakukubalia, sema unachokitaka. Sema ya Allah, watu tahban, viumbe wako hawajiwezi. Mtume sasa tena ataomba, watasamehe watu kadha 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 kadha, ataingia katika nini hiyo. Fatilka alkhasaisu allati ikhtassahu Allahu biha duna ghairi min alanbiya, hiyo ndi khasais, uniqueness ambayo Mwenyezi Mungu amempa bwana mtume kushinda mitume wote. Mitume wote mmoja baada ya mmoja wanakataa, mimi siwezi, kwa hakika siwezi. Laqad ghadiba Allah ghadbatan lam yaghdab min qabli, Mwenyezi Mungu amekasirika hasira ambazo kwamba hajapata kukasirika, siwezi, mimi naogopa. Kila mtume nakataa.
Lakini bwana Mtume anabeba ana laha, ana laha, ana laha. Tayib. Kwa hivyo bwana Mtume atapata kheri hii, na ndio maana tunasoma katika dua baada ya tahiyat, baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati alqaima ati sayyidina Muhammadan alwasila walfadila, habari kama hizi, wadarajata alaliyata arrafi'a, au kama qala. Tayib, katika hususia nyingine bwana Mtume ni aliposema kwamba mimi ndo bwana wa wanadamu, ana sayyidu walad adam yawm alqiyama wa awwalu man yanshaqu anhu alqabru, mimi ndo bwana wa wanadamu siku ya kiyama, ni wa mwanzo ambaye kaburi ama ardhi itapasuka nitoke mimi. Lakini akasema wala fakhri, wala semi hizi kusema hivi kwa kujifakharisha. Katika aya nyingine akasema nini? Innal awwalu nnasa tanshaqqu al-ardu an jumjumati, yule mtu ambaye wa kwanza kabisa bufuru lake litatoka katika ardhi itakuwa ni mimi. Wala fakhri, wala si fakharishi. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu hizi ziko nyingi mno, maimamu wamezikusanya, ziko nyingi kuhusu bwana Mtume. Tutazungumza kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Jambo ama hususia nyingine ni kwamba yeye ndiye binadamu ama ndiye kiumbe wa kwanza kuingia peponi. Sallu ala nabi. Yeye bwana Mtume ndo kiumbe wa kwanza kuingia peponi, kama ilivyokuja katika hadithi Anas ibn Malik, ambapo Mtume kasema ati baba aljannati yawm alqiyama fastaftahu fayaqulu alkhazin man anta faaqulu Muhammad fayaqulu bika umirtu la aftahu li ahadin qablak. Asema mimi nitakwenda kugonga mlango wa peponi, pataulizwa nani wewe? Sema mimi Muhammad. Malaika atasema mimi nimeamrishwa nisimfungulie mwingine kabla yako wewe, kwa hakika kama ni wewe ingia peponi. Anaweza mtu akauliza, mbona tuliambiwa Nabii Adam alikuwa peponi? Sio pepo hiyo basi. Wewe unadhania kuja msikitini hapo kwenda kaswali nje pale katika kibaraza utakuwa kama uliswali hapa? Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa siku moja. Peponi hakuna mtu aliyoingia bana. Hakuna aliyoingia mpaka sasa hivi. Yeye bwana Mtume ndo ataingia siku ya kwanza, atakuwa kwanza kabisa. Vile vile atapewa katika hususia nyingine, yu'ta ash-shafa'atu al-uzma, atapewa uombezi ule mkubwa kabisa wa kuombea watu. Na hapo sasa ndipo atakapowaombea wale ushaquhu, wenye kumpenda bwana Mtume. Sallu ala nabii. Wale wenye kumpenda kweli Mtume wakamfuata, wakaenda naye sambamba katika amali zake na katika sunna na katika kila kitu, wale ndio atakaowaombea mwanzo. Atapewa uombezi mkubwa, ataambiwa sema utakacho nitakupa. Nataka watu 100,000 waende peponi, nendeni. Muhammad imemaliza, bado nataka wengine 100,000, nendeni. Bado nataka ni 1,000,000, nendeni. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa Muhammad na utaridhika, na utaridhika. Bwana Mtume hawezi kuridhika mpenzi wake akakae motoni. Hata shekhe, wewe ukisikia tu Bwana Abdallah katiwa korokoroni hapo na wewe ndo amjua mtu, utakubali? Mimi naamini huwezi kukubali. Utafanya kila njia. Maana ndugu yetu, maana mwenzetu, maana kadha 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 kadha. Sasa sikwambii yeye Mtume. Sallu ala nabii. Khususia nyingine ndugu zangu ni kwamba yeye ni mtu pekee ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemletea tangazo maalum, akamwambia Muhammad, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdika siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia yaliyokuwa bado. Mtume mwingine Nabii Adam alikosea. Alipokosea akaleta nini? Istighfar. Rabbana ighfir lana. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tumekosea sisi mimi na Hawa.
Tusamehe. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabii Adam kaomba msamaha na mitume wengine kadhalika. Lakini bwana mtume analetewa in advance tangazo, kadi maalum, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, Mwenyezi Mungu akusamehe katika makosa yako uliyofanya hata kabla hujafanya. Wala hili asije mtu akawa na misunderstanding kwamba ina maana bwana mtume basi atakuwa na makosa mengi mpaka samehewa. Wewe vipi bwana wewe? Uache unadhani mtume kama wewe bwana? Namna gani bwana? Wayahdiyaka siratan mustaqima, akuongoze njia iliyonyoka. Sema basi kama mtume alipotea vile vile. Mtume anaambiwa ya ayuha nabii taqillaha, mtume Mwenyezi Mungu mche Mwenyezi Mungu. Sema kama mtume alikuwa mche Mungu. Basi akili mbovu tu. Akili mbovu tu. Mtume ni maasum. Hili lieleweke kabisa. Tena maasum mutlaq. Afaa mtume afatwe katika kila lile ambalo kalifanya. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hakuna muqayyad hapa, fattabi'uni fi sabaha wala fi almasaa wala in kuntum fi almasjid wala fi albayt wala kadha wala kadha, fattabi'uni. Amri imekuja nifuateni mimi kama mwampenda Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kwa hiyo mtu asije akafika kwamba ina maana yeye mtume alikuwa na madhambi mengi. Rudi katika vitabu utaelezwa nini maana maneno haya. Akasema Imam Ibn Kathir, hadha min khasaisihi salawatullah wasalamu alayhi, hii kusamehewa dhambi zake ni katika khususia zake peke yake bwana mtume, allati la yusharikuhu fiha ghayruhu, hashirikiani na kiumbe mwingine yoyote. Walaysa fi hadithi sahihin fi thawabi al-a'mali lighairihi an naghfira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Tayyib. Jambo jingine ambalo bwana mtume kapewa hakupewa mwingine, annahu u'tiya nahra al-kauthar. Yeye bwana mtume kapewa mto unaitwa nini? Al-Kauthar. Mto huu uko huko peponi. Siku moja bwana mtume alikuwa amekaa masahaba, fa ukhfiya ikhfa, akawa mtume kama kasinzia hivi kidogo, na katika kusinzia kwake akasmile. Masahaba wakamtazama wakaona mtume na smile katika kusinzia. Alipokuja juu wakamuuliza, lima hadakta, lima dhahikta ya sallah, mbona umecheka bwana mtume na huku umelala umesinzia, kuna nini? Akasema hakika innahu unzilat alayya al'an au anifa suratun, nimeshushiwa sura sasa hivi nimefurahi. Sura gani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Thumma qala atadruna mal kauthar qalu Allah wa rasuluhu alam qala huwa nahrun a'tanihi rabbi azza wa jalla fil janna alayhi khairun kathir taridu alayhi ummati yawm alqiyama aniyatuhu adadu alkawkab. Huo ni mtu ambao Mwenyezi Mungu atanipa siku ya kiyama na peponi, na siku ya kiyama katika kiukali mimi nitakuwa katika mto huo na gilasi nyingi nimeziweka pale kama idadi ya nyota mbinguni. Kila katika umati wangu anakuja pale anakunywa maji yale anaondoka, na kila mtume atakuwa na mto, na hapo patatazama wanywaji wa mto upi watakuwa wengi, mimi wangu watakuwa wengi. Sallu ala nabii. Hakutokuwa na kugombaniana, labda gilasi yangu hii mbona umenidhulumu. Hakuna, umeambiwa gilasi kama nyota idadi yake, na ninataraji mimi nitakuwa na watu wengi. Asema haudhi masiratu shahri, hodhi langu ni mwezi wa mwezi, ni mwendo wa mwezi mzima shekhe. Ukitoka hapa hatapo Morogoro karibu, maana unakwenda kwa masaa tu. Hodhi la mtume huko mpaka huko, hodhi langu mimi. Wazawayahu sawa, kuta zake ziko sawa sawa. Wa mauhu abyad min alwaraq, kasema Imam Nawawi alwaraq ay fidda. Tayib, khususiyatu nabii sallallahu alaihi wasallam, tunaeleza mambo maalum ambayo bwana mtume amepewa ambayo hakupewa mtume mwingine. Akasema inna likulli nabiyin hawda, kila mtume atakuwa na hodhi. Wa innahum yatabahuna, na mitume watakuwa kama unashindana mfano wake hivi. Ayyuhum aktharu warida, nani atakuwa na wanywaji wengi. Wa inni arju, na mimi natarajia an akuna aktharuhum warida, mimi niwe na watu wengi ambao watakuja kunywa maji hayo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wenye kunywa maji hayo. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi akasema in thabata falmukhtassu binabiyina sallallahu alayhi wasallam al-kauthar alladhi yusab min ma'ihi fi hawdihi fa innahum lam yunqal nadhiruhu lighairihi, hapakupatikana mfano wake kitu kama hichi, kama ilivyokuja katika Fathul Bari. Kila mtume Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani kwa namna. Kuna mitume wametajwa kabla hawakuzaliwa, kama Nabii Isa katajwa kabla hakuzaliwa, kama Nabii Yahya katajwa kabla hakuzaliwa. Kaf ya ha ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, anatajwa kabla mzee wake na kwenda mpaka anazaliwa. Na kuna mitume wengine wametajwa wakati wanazaliwa, fajaatu almahadhu ila jidh'i nakhla, anasema Allah, Nabii Isa ukamjia uchungu katika kigogo cha mtende. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, anatajwa wakati anazaliwa, hivi alizaliwa, hivi alizaliwa, inatajwa. Na kuna mitume wengine wanatajwa baada ya kuzaliwa, kama Nabii Musa kanyonyeshwa, mama kakataa maziwa, mama yake akaitwa kumnyonyesha, anatajwa. Wengine wanatajwa wakati wanalelewa, kama Nabii Ibrahim anashindana na babake. Wengine wanatajwa washakuwa watu wazima, Nabii Nuh na wengine. Wengine wanatajwa wakati wanakufa, Nabii Suleiman na wengine. Mbona mtume hakutajwa mambo yake, kikazaliwa vipi, mkwenda vipi? Na ndio mtume bora, mbona hapakutajwa? Umekosea. Mwenyezi Mungu ameyakusanya maisha yote ya mtume katika sehemu moja, akasema nini? La amruka, na apa kwa umri wako mzima Muhammad, sallu ala nabi. Sio kabla ya kuzaliwa, si wakati wa kuzaliwa, si wakati wa kunyonyeshwa, si wakati wa kulelewa, si wakati wa kukua, si wakati wa kupewa utume, si wakati wa utu uzima, si baada ya utu uzima, si wakati wa kufa, wala si wakati wowote mwingine. Anatajwa umri wake mzima. La amruka, na apa kwa umri wako Muhammad. Mwenyezi Mungu hajapata kuamba kwa kiumbe chake kama hichi Muhammad sallam. Anasema Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wa hayatuka ya Muhammad, anaapa Mwenyezi Mungu kwa uhai wako Muhammad, aliposema la fi sakratihim ya'mahun. Akasema Ibn Kathir, aqsama Allah bi hayati Nabii sallam, bwana mtume Mwenyezi Mungu ameapa maisha bwana mtume. Wa fi hadha sharafun adhimun, na katika kuapa huku kuna sharafu kubwa sana, kuna utukufu mkubwa sana. Wa maqamun rafi', na kuna daraja ya juu kabisa. Wa jahun arid, na kuna utukufu mno mkubwa sana Mwenyezi Mungu kuapa maisha mazima bwana mtume. Leo wanadamu anaambiwa mtu, usimuone leo huyu Abdallah huyu, usimuone anaswalisha huyu, alikuwa Firauni huyu. Haumjui nyewe. Jitu limekaa pale linasengenya watu hilo. Simuone hivi leo huyu. Inamkumbuka huyu. Sasa si alikuwa yamekwisha yale. Yale yamekwisha. Kama Firauni alivyomsema Musa, alipokuja Nabii Musa pale, nimekuja mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, maana hivi na hivi. Musa, ewe nani wewe Musa? Alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Wewe Musa, tumekulea hapa mtoto mdogo, unafanya naye pia hapo unakojoa surualini. Allah mmoja, wewe mtume, mimi mtume. Wewe. Masimbulizi. Si tunaelewana jamani? Waislamu tunaelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alinusuru jioloji ya bwana mtume, utungo wa bwana mtume, nasabu ya bwana mtume tangu Nabii Adam alinusuru.
Kama alivyosema mwenye Barzanji, mshahau nini nasabuhu nini alula.
Hafidha alilahu karamata li Muhammad.
Barakallahu fika. Hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu alamjada sawna liismihi. Mwenyezi Mungu kamkirimu, kahifadhi nasaba ya mtume. Hakutokana na mtu mmoja mlevi mlevi hivi, mara mwingine alikuwa mzinzi, mwingine alikuwa nasabu yake imesafika safi kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nini? La amruka, na apa kwa umri wako mzima Muhammad. Sallu ala nabi. Tayib. Mwenyezi Mungu akasema Abdullah ibn Abbas, ma khalaqa Allah wa ma dharaa dharaa wa ma dharaa ay khalaqa wa ma baraa nafsan akrama alayhi min Muhammad. Bwana mtu Mwenyezi Mungu hakupata kiumbe aliyekuwa mbora kuliko huyu. Wama sami'tu Allah aqsama bi hayati ahadin ghairihi, wala sikuona hata siku moja Mwenyezi Mungu akaapa kwa maisha ya kiumbe mwingine yote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La amruka katika aya hii. Tuende katika nyingine. Hawezi mtu kuingia peponi mpaka atakapoulizwa na akamtaja Mtume. Sallu ala nabi. Hawezi mtu kuiona pepo hata kama ataswali kucha nzima asilale na hatafunga siku zote, hawezi kuingia peponi mpaka atapoingia kaburini akaulizwa, man rabbuka wa man nabiyuka, nani Mwenyezi Mungu wako na nani mtume wako? Hapo sasa ataje Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, huyu ndo mtume wangu. Hapo atakuwa kafaulu, wa illa hakuna njia nyingine. Mtume akasema katika hadithi ya Imam Ahmad katika Musnad akasema, fa amma fitnatul qabri, nakwambieni watu wangu, umati wangu, ama mtihani katika kaburi, fabi tuftanuna, kwa hakika kutokana na mimi ndio mtatua mtihani. Leo kijana anakesha na kitabu cha biology, anaambiwa mtihani wako utatoka kitabu hichi, anakesha nacho hicho usiku kucha, anatia miguu katika maji asilale, anakunywa chai asilale, anakunywa Red Bull asilale. Kisa nini? Anasoma kitabu cha, kwa sababu kesho kuna mtihani, masuala yatatoka mle. Shekhe, unaambiwa masuala kaburi yatoka katika mtume. Sasa usilale kucha, mswali mtume. Sasa masuala ya kaburini, mtume kasema fabi tuftanun, kutokana na mimi ndio mtaulizwa. Wa anni tusaluna, na kutokana na mimi ndio mtaulizwa. Fa idha kana ar-rajulu salih, ikiwa mtoto kwa mema, ujilisa fi qabrihi, atakitoka katika kaburi lake, ghaira fazi' wala mash'uf, thumma yuqal lahu, kisha ataulizwa kama tulivyosema, nini ulikuwa unasema kwa mtu kama huyo? Ma hadha ar-rajulu alladhi kana fikum? Fayaqulu, mtu atasema Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakuwa na kauli thabiti. Na hii haiji tu, hii haiji tu, haiji hivi hivi tu, inakuja kwa watu kuifanyia kazi, na Mwenyezi Mungu shafanya kazi, anakupa tathbiti kama anavyosema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, na upande mwingine wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu anawapa kauli thabiti waumini, waumini kweli kweli, anawapa kauli thabiti. Vile vile katika hususia za Bwana Mtume ni kwamba rahmatun lil alamin, yeye ni rehma kwa ulimwengu mzima. Tukisema kwa ulimwengu mzima, lakini maana yake ni kwamba ulimwengu ni kila kitu isipokuwa Allah, kama tulivyosema. Kwa hiyo Bwana Mtume rehma kwa paka, paka paka ankula kitoyo, rehma kwa Mtume, rehma kwake. Mtume rehma kwa mbwa, Mtume rehema kwa ng'ombe, Mtume rehema kwa Joni na Antoni, Mtume rehema kwa Netanyahu na kafiri mwenziwe, Mtume rehema kwa kila kiumbe, Mtume rehema kwa walimwengu, Mtume rehema kwa makafiri. Alalam. Aweza mtu akauliza, sasa hao makafiri, sasa mtume atakuwa rehema kwa vipi? Naam, rehema kwa makafiri. Kama mtakumbuka wakati Makka Waislamu wanateswa, Waislamu wanachanwa katikati, anapigwa mtu mshari katika tumbo, linatoka nini machango, mtu anakatwa ulimi, mtu anatobolewa macho mpaka anakufa, na anwai min aladhabu wanaadhibu watu. Msumari wa moto unatua moto, msumari wako mwekundu ule msumari chuma, alafu mtu anatiwa nacho katika sehemu ya sita nataka juu huko. Naam. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwaadhibisha makafureshi pale wala makafiri.
Kwa nini? Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawaadhibishi wanadamu na wewe ukiwa miongoni mwao. Ama mitume wengine wote waliadhibisha watu na watu nao wako live mitume. Mitume wengine waliadhibishwa kaumu zao na wao wako hai, lakini kwa bwana mtume hili halijapata kutokea hata siku moja, hata siku moja. Walifanya kila njia, lakini haijatokea. Nabii Nuh waliadhibishwa wakaangamizwa watu wake, tena akasema hata Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ya Allah usimwache mtu hapa katika ardhi makafiri hawa. Innaka, hakika ya Allah, hakika wewe, intadharhum, ukiwaacha hawa mmoja tu kama sumu, yudhullu ibadaka, atawapotosha waja wako. Tena wala yalidu illa fajiran kafara, hawatozaa hawa isipokuwa mjitu mikafiri mezao tu, waangamize moja kwa moja. Lakini kwa bwana mtume haya hajapata kutokea hata siku moja, hata siku moja. Katika safari ya Taif mtume alipigwa mawe, alivuja damu utafikiri kibaka. Walitomezwa wahuni wa mjini, wale wahuni wale mabangai wa mjini, wale wahuni wale wakenda wahuni wale, piga mawe kila upande. Mtume karoa damu mpaka ile damu imemlevya, kazimia mtume chini, yuko chini, kaanguka chini. Anakuja juu, Rabbi hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, hawa watu hawajui, hawa watu wajinga. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika hususia zake bwana mtume, yeye mtume alioa wanawake wengi hapa duniani, lakini ilikuwa akifa tu basi yule mke aliyomuoa hakuna ruhusa mtu mwingine kumuoa. Mkewe duniani atakuwa mkewe akhera, hakuna namna. Maana mimi nimekuja, maana ulikuwa mke wa mtume wewe, sasa na mimi naona, unaona nini? Maana mtu anaweza kuona kwamba, na ilitokea hii, baadhi ya masahaba walioa wake wa masahaba wenzao. Alipokuwa bana, mimi nimekuoa maksudi nipate kujua huyu sahaba wa mtume labda Umar, usiku wake ulikuwa vipi, huyu alikuwa anaswali vipi, alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa anafanya ibada. Walifanya kama haya maulama masahaba walioa watu ili kujua namna gani watu walikesha usiku, alikuwaje huyu bwana, alikuwa kadha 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 kadha, ala kadha kadha ala. Hili kwa mtume halikutokea hata siku moja. Alipolala mtume halali mwingine hata siku moja, hata siku moja. Ndio maana Allah akasema, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi adhima. Hayo ni mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu, atikwenda kumuoa mke ambaye bwana mtume alifanya nini? Alimuoa. Hilo haliwezekani. Tena Mwenyezi Mungu akaja na ribiti akafunga kabisa, akasema nini? Wa azwajuhu ummahatukum, na wake za mtume nyinyi ni mama zenu. Kuna mtu anaweza kumwoa mamake? Haiwezekani. Tasema haiwezekani. Haiwezekani. Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika hususia nyingine za bwana mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuonesha pepo na moto ayana. Kiswahili kilichovamiwa sasa mubashara. Kiswahili kimevamiwa, ile kitu kikiwa live kinaitwa nini? Mubashara, live. Aliona moto hivi kwa macho yake mawili, ule moto ndo huu na hii na pepo ndo hii kwa macho yake. Maana unaweza kuona wala bwana mtume bana ayana, maana kaona hivi hivi, kwa sababu tayari ishajulikana kwamba kutakuja na kipindi wanaweza watu wakafanya jambo wapo, wakafanya jambo Marekani, ukatumiwa hapa, unaona kwamba game inaendelea bana. Ay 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 ay, Maniu washalala mbili bila. Vipi? Angalia bana, muone bana. Live.
Pale katika simu yako kama uko pale pale, lakini Mtume hakuona na katika mobile wala katika simu. Aliona pepo hivi kwa macho yake na akauona moto hivi kwa macho yake. Wapi imekuwaje? Katika kitabu cha Imam Bukhari na Imam Muslim kuna hadithi ya Ibn Hibban, anasema hadithi ya Usama ibn Zaid radhiallahu anhu qala, Mtume akasema nadhartu ila aljanna, nimeiangalia pepo, fa idha aktharu ahliha almasakini, wengi watu wa peponi ni nani? Ni masikini. Wanadhartu fi nnari, na nikauangalia moto, fa idha aktharu ahliha nisa, watu wengi wa motoni ni nani? Ni wanawake. Al-Imam Ibn Hibban rahmatullahi alayhi akasema katika sahihi yake, akasema nini? Itla'ihi sallallahu alayhi wasallam ila aljannati wan nar ma'an kana bijismihi, alikuwako pale live, kama wewe kuchukuliwa hapa na ndege ukapanda na ndege hapa ukapelekwa mpaka Uingereza, ukasafiri ukaenda mpaka Manchester, ukaingia Old Trafford, uko pale nyuma ya goli unaangalia hivi, goli ndio lile, nani sijui nani, Rashford ndio anafunga, ndio yule pale anafunga gol. Wewe umeona? Lakini kuna mwingine yuko Tanzania kashafungua application yake anaona Rashford kafunga. Hamwezi kuwa sawa. Mtume aliona hivi kwa macho yake mawili, anasema Ibn Hibban, bijismihi, kwa kiwiliwili chake. Wa nadharuhu al-ayan tafaddulan, na kuona kaka kwa kitu kwa macho yake mawili, tafaddulan min Allah jalla wa ala alayhi, ni ile kwa sababu ya fadhila hususia ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Na hii farqan wa farqan farqun bihi wa farqan farraq au furriqa farraqa bihi bainahu wa baina sa'il anbiya. Hii ni kuonesha tofauti iliyokuwa baina yake na baina ya mitume wengine. Kaoneshwa hivi, moto ndo huu na pepo ndo hii. Mbili kasoro tunamaliza inshallah. Vile vile katika khasais ya Bwana Mtume, itauhu jawami'il kalam, kupewa maneno mafupi. Leo tumezungumza hapa maneno chungu zima, tunatoa hadithi na hivi. Mtume maneno kama haya angesema kwa mistari miwili tu akamaliza, watu wakafahamu muujiza ambao Mwenyezi Mungu kampa. Akasema katika hadithi ya Imam Muslim, akasema nini? Bu'ithtu bijawami'il kalimi, nimepewa mimi nikaja na maneno mafupi lakini maana yake kubwa mno. Na ndio maana unakuta kwamba kuna Sahih Bukhari iko hivi, lakini kuna sharhi yake iko hivi ya Imam Nawawi. Maneno ya Mtume yale kila siku anachambuliwa. Wanusirtu birru'bi, na nimenusuriwa na mabalaa ya radi. Wa baina ana naim, na nilipokuwa nimelala, raaituni utitu, nimeona ninapewa bimafatihi khasain ardhi, funguo za hazina ardhi. Fawdi'at fi yadi, nikapewa mkononi mwangu. Almuhim ndugu zangu, khasais ni nyingi na hatuwezi kuzimaliza, lakini tuzingatie kwamba huwezi kumpenda mtu ambaye humjui, haiwezekani.